Watu kupeana nasaha, hasa kwa vijana, kwa yule ambaye ajiona bado yeye ni kijana, aweze kuutumia wakati wake na atumie fursa alionayo kabla fawati al-awan, kabla wakati haujapita, kabla ijafika wakati ambapo akawa yeye anatamani, kama qala ash-sha'iru: ala laita ash-shabab yaudu yawma fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Laiti lau ujana ukawa ni wenye kuregea, iko japo siku moja niweze kumwambia yale ambayo yaliyonikuta na yaliyonitenda wakati ambapo tayari nishakuwa mtu mzima. Ibadallah, min wasaya as-salafi lishabab ma rawahu al-imam Ahmad fi kitabihi al-Wara' an Abd al-Wahhab al-Thaqafi qal: kharaja alayna Ayyub ay as-Sakhtiyani rahimahullah فقال: يا معشر الشباب احترفوا لا تحتاجون أن تأتوا أبواب هؤلاء، وذكر من يكره. Maneno haya au wasia huu ameutaja Imami Ahmad rahimahullah kwenye kitabu chake maarufu Al-Wara' ay Wara'. Asema akitusimulia wasia wa Ayyub ibn Abi Ayyuba As-Sakhtiyani rahimahullah, asema kharaja alaina Ayyub, siku moja akatokezea kwetu sisi Ayyuba ibn Abi Ayyuba As-Sakhtiyani rahimahullah, asema ya ma'shara ash-shabab ihtarifu la tahtajuna an ta'tu abwaba haula, wa dhakara man kariha. Awafunasihi vijana, awaambie enyi vijana, ihtarifu, jifundisheni kazi baada ya kutafuta elimu, baada ya kutekeleza awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi vijana, jifundishe kazi. Kazi iwe ni kazi ya ukulima, iwe ni kazi ya fundi wa mbao, iwe ni kazi wa jua kale, iwe ni kazi tofauti tofauti za kileo, kompyuta na vifaa mbalimbali. Ihtarifu, jifundisheni kazi. Na huu ni wasia adhima kuonesha ya kwamba kijana atakiwa ajitahidi juu ya kuitafuta riziki yake ya halali, akimbilia iwe jasho lake ndio analotegemea zaidi, si kwamba anategemea kunyosha mikono na kugonga milango, au ifike wakati amekuwa tayari ni mtu mzima anategemea yale yaliyomo au yaliyomilikiwa na watu wengine. La wallah, bal Uislam unatufundisha kila Muislam ajitahidi ale jasho lake. Mfano mzuri, anbiya alayhimus salatu wassalam walikuwa wao wakifanya kazi. Ha huwa Rasuluna sallallahu alayhi wa alihi wasallama yar'a ghanama Quraish, mtume akiwa Makka akichunga mbuzi. Ha huwa Nabiyullah Daud alayhi salam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia viuma, ikawa kazi yake nabiyun min anbiya'illah anafanya kazi za jua kale. Lakini leo angalia, wingi wa vijana hawataki kufanya kazi, wingi wa vijana hawataki kujifundisha kazi, na hata wengine hupewa kazi na walio na kazi wakashindwa kuzifanya kwa kuwa hawataki kusoma, kwa kuwa hawataki kujituma. Lakini yeye ataka kukaa maskani, akaa kukaa vibarazani. Mwishowe utasikia kijana amepigwa risasi kwa sababu amekutwa anavuta unga. Mwishowe kijana utamkuta kijana alimalizwa, au kijana pengine mwisho akaingia katika fikra za kikhawariji, takfiriyun, akavuka akaenda alikokwenda. Ayuha shab, ihtarif, jifundishe kazi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fima rawahu al-imam al-Bukhari rahimahullah, ma akala ahadun ta'aman qat khayran min an ya'kula min amali yadihi, wa inna nabiy Allah Daud kana ya'kulu min amali yadihi. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mtu hajala chakula ambacho chenye baraka kizuri zaidi kuliko riziki ambayo umeichuma kwa mkono wako. Ma akala ahadun ta'aman qattun khayran min an ya'kula min amali yadihi. Chimba mashimo upate riziki ya halal, uza juisi upate riziki ya halal, uza njugu karanga upate riziki ya halal, kuwa ni watchman kwenye geti hata kama una nywele za singa, Wewe umetoka katika usul arabia, umetoka kadhaa, khair khair wa ahsan. Ni bora ule riziki ya halali kuliko kula riziki za haram. Ni bora ule riziki ya halal kuliko kwamba umepigwa risasi wavunja mlango wa mtu unaiba. Ni bora ule riziki ya halal kuliko kufanya mambo ambayo kama ni mukhalafa ya sharia na ni mukhalafa ya desturi na kawanin za daula, mwishowe ukamaliziwa kwa kupigwa shaba na risasi. Ayuha shab, ihtarif, la tahtaju an ta'tiya ila abwabi haula. Usiwe uhayati wako wewe ni kutegemea mafi aidi nas. Na leo imekuwa jambo hili ni jambo ambalo ni baya zaidi na ni donda sugu, mpaka aliye na shida wenye kutaka kuwasaidia wanashindwa kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu ikhtalata baina alkadhibi wasadiq, watu hawajui mkweli ni upi na mrongo ni upi, kwa sababu suala la kuomba na kutegemea vilivyomo kwenye mikono ya watu ni suala ambalo Uislamu wameliweka nyuma. Uislamu haujaweka ya kwamba mtu awe anategemea ma fi aidi nas, bali Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni mfano mzuri kama tulivyoelezea, baada ya kuchunga mbuzi kisha alifanya biashara. Ayuha shab, asema Sheikh Abdul Razzaq akielezea maneno haya, ay an yakuna lishabab ma tahsilihi lililmi hirfa, kwamba kijana awe pamoja na kutafuta elimu, isikuzuie kutafuta elimu, kutafuta riziki, changanya baina ya haya. Mfano mzuri katika maulama aimma jahabidha kibar, leo tunawataja kwenye manabir, leo tunawataja kwenye maharib, leo wanataja kwenye durus. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alikuwa yeye akitengeneza saa, ni mwanachuoni ambaye lam yashhad al-alam mithluhu fi hadha al-asr, ulimwengu wa Kiislamu haujashuhudia mwanachuoni katika fani ya hadithi kama yeye. Lakini maa dhalik alikuwa na hirfa yake akitengeneza saa rahimahullah. Lakini angalia namna maktabat zilizojaa vitabu vilivyojaa elimu ya Sheikh Albani. Hakuna hadithi katika ahadith au kwenye kutubu sunani illa utasikia sahahahu al-Albani, dha'afahu al-Albani, kharrajahu al-Albani, haqqaqa hadha al-kitab al-Albani. Ameisahihisha, ameidhaafisha, ameitaja kwenye vitabu vyake. Maa dhalika kana lahu hirfa ya'tamidu alayhi. Qala rahimahullah ya kwamba shab awe na hirfa, awe na kipaji, awe na kazi ambayo atakuwa anatumia huku anatafuta ilmu. Yaktasibu biha malan yunfiqu bihi ala nafsihi, awe anachuma mali ili aweze kuilisha familia na kuilisha nafsi yake, wa ala ahlihi hatta la yahtaja idha kabura, ili asihitaji akishakuwa ni mkubwa, an yadhhaba ila fulanin, aende kwa fulani, ashakuwa ni mtu mzima hawezi tena, lakini anakuwa ana akiba yake, anakuwa ana tegemeo lake analotegemea, litalabi almaunati walmusaada. Wa abraku arrizqi wa anfa'uhu ma kana min kasbi alyadi, na riziki bora yenye baraka yenye manfaa hata ikawa ni chache ni bora, ni ile riziki ambayo ulioituma mwenyewe